Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ndugu zangu watazamaji wetu wa chaneli yetu hii, Waislamu na hata wale ambao wasiokuwa Waislamu, leo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutakwenda kuliangalia jina la Mwenyezi Mungu Al-Ghaniyu pamoja na kuzitaja aya 8 pamoja na jina hili kwa ajili ya kufungua milango ya riziki. Na hapa ndugu zangu katika imani, tunapozungumzia riziki, riziki sio pesa peke yake. Kuwa na afya njema ni riziki vile vile, shekhi. Maana kuna mtu mwingine ana uwezo, ana pesa, tajiri, lakini wallahi lazimu afya yake sio nzuri. Kuna watu leo maskini Mungu mpaka jinsi ya kukutana kimwili na wake zao wamepangiwa na madaktari kwamba labda kwa mwezi mara moja ama kwa wiki mara moja. Sasa hii hali ni mbaya. Kwa hiyo unaposikia neno riziki lisikusumbue, usione kama ni pesa peke yake. Hapana, hata kuwa na afya njema vile vile ni riziki bila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa leo kwa uwezo wake Allah tunakwenda kulitaja jina hili la Al-Ghaniyu pamoja na hizi aya 8 katika kufungua milango ya riziki. Al-Ghaniyu hii ni jina la sifa la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bimaana yeye ndio mwenye kumiliki kila kitu. Yeye Mwenyezi Mungu si muhitaji kwa chochote kwa kitu kwa mtu mwingine. Sisi tunahitajia kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma malikal mulki tutil mulka man tashau. Ufalme wote, iza yote iko kwake. Al-Ghaniyu, yeye ndo ana kila kitu. Sisi ndo wahitaji kwake yeye, lakini yeye si muhitaji kwetu sisi. Tutakwenda kulitumia jina lake hili la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Al-Ghaniyu kwenye hizi aya 8 ambazo kwamba zinakwenda kufungua milango ya riziki. Ndugu zangu, kwa bahati mbaya kuna baadhi ya watazamaji wetu wa video zetu hizi wanatazama alafu wanarusha vipande vile. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vingine huwa havipati, alafu anakuja kucomment vitu ambavyo havielewi maskini ya Mungu. Kwa mfano, kuna video ya nyuma tulioitoa imezungumzia masuala mazima ya mtu kupata pesa. Mtu amekomenti kwamba wewe unataka ukae tu upate pesa bwana. Kumbe angeitazama ile kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kuna maelezo mle tumeyatoa kwamba hii tunapozungumzia mtu kupata pesa haina maana akae nyumbani tu astoki, hapana. Bimaana aombe dua, alafu mle katika zile shughuli zake ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfanyia wepesi katika yeye kupata pesa. Hii ndio ilikuwa maana yetu. Lakini kwa vile mtu ameangalia hii video alafu akairusha, kuna baadhi ya vitu hajavipata, basi anaweza comment kitu ambacho hakielewi shekhi. Kwa hiyo nakushauri ni vyema ukatazama hii video kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ili hata kama utauliza swali au umecomment kitu, basi utacomment kitu ambacho una uhakika nacho. Kwa hiyo tunakwenda leo kuzieleza hizi aya 8, aya 8 zenye kufungua milango ya riziki na kulitaja jina lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Al-Ghaniyu. Allah anasema walillahi al-asmaul husna, Mwenyezi Mungu ana majina yake mazuri, fad'uhu biha, basi niombeni kwa majina yangu hayo mazuri. Mwenyezi Mungu anapenda sana kuombwa kwa majina yake yaliyokuwa mazuri. Kwa hiyo tumesema tutachagua baadhi ya majina, tutakwenda na majina ya Allah moja baada lingine kutoa faida zake na kuona jinsi gani mtu au mja anaweza akamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia majina hayo. Na leo tupo katika jina la Al-Ghaniyu, ndio tunakwenda nalo leo. Tuende jinsi gani ya kwenda kufungua milango ya riziki, kwenda kufungua zile sehemu ambazo kwamba zimefunga. Na nimesema tunapozungumzia riziki haina maana ni pesa tu. Tunapozungumzia riziki haina maana ni chakula tu. Nimesema hata mtu kuwa na afya njema ni riziki. Hata mtu kuwa na utulivu katika moyo wake ni riziki. Zote hizi ni riziki. Kwa hiyo lazima mtu anapozungumzia riziki basi si chakula peke yake wala si pesa. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinafungua katika dua hii na katika hiyo milango tunaizungumzia hapo ya riziki. Inshallah sasa chukua peni na karatasi, twende nikutajie nukta moja baada ya nyingine. Na nikuombe hizi aya ziandike zote hizi aya uwe nazo. Wale ambao wanaitoa ushauri kwamba tuziandike kwa Kiswahili, kwa kweli ni ngumu jamani. Hata kama mngelikuwa nyinyi ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu sana kuziandika hapa kwa Kiswahili.
Ni ngumu sana kuziandika kwa Kiswahili. Kwa hiyo nikuombeni inshallah, nitazitaji mimi nitataja neno moja moja ili hata kama utaweza kuandika basi utaandika wewe mwenyewe kwa Kiswahili kama utaweza. Mimi sisomi haraka haraka, nitakuwa nazisoma neno moja moja ili uweze kuziandika kwa haraka. Na hizi dua tunapotaja haya masiku labda idadi, kuna baadhi ya watu wanabeza sana kwamba kwa nini iwe mara fulani, kwa nini iwe muda fulani? Jamani, kuna muda mzuri wa kufanya dua. Sio kila muda ambao mtu anaweza kaomba dua. Ipo muda au kuna saa inaitwa saatul ijaba, saa ambayo ukiomba Mwenyezi Mungu anakujibu. Kwa tunapoisema muda fulani, muda fulani, wewe kamata muda ule ule. La, ukiona muda ule wewe haufai, kuna muda unaona wewe unafaa, fanya, haukatazwi shekhe. Kwa hiyo kwa vile wengi wanaoangalia humu ni wafuasi wangu, basi nitajitahidi kama mwalimu nimchukue kila mmoja vile alivyo, basi niende naye hivyo hivyo shekhe. Yule ambaye atakayekuja kwa maneno ya karaha, basi mimi inabidi niwe mpole tu kwake, nisimpe maneno machafu, kwa sababu ninapenda anapoangalia make pamoja natoa maneno ya karaha, lakini ndio yumo humu na anaangalia hizi video anajifunza. Kwa hiyo lazima niwe mpole kwake. Kwa hiyo ushauri wenu nimeusikia, lakini kuziandika hizi kwa Kiswahili ni ngumu. Tunaanza bismillahir rahmanir rahim. Jambo la kwanza utachukua udhu, na hapa dua hii leo tunakusudia kufungua milango ya riziki. Kuna milango imefunga riziki, mtoaji ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muda mwingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza akamkhafifishia, akampunguzia mtu riziki kutokana na vitu mbalimbali, na tutakuja kuvieleza katika video itakayofuata mambo saba yanayopunguza riziki, mambo saba yanayofanya mja apunguziwe riziki na kuondoshewa baraka. Tutakuja kuyataja hayo katika video itakayokuja baadaye hii. Lakini leo twende tukaangalie aya 8 ambazo kwamba tunakwenda kufungua milango ya riziki kwa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jina lake la Al-Ghaniyu. Ya kwanza kabisa ni hii, utasoma hivi: wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi alhisab, wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi alhisab. Aya hii utaisoma mara saba. Ukimaliza mara saba utasoma jina la Mwenyezi Mungu Al-Ghaniyu mara 100. Ya Ghaniyu, ya Ghaniyu, ya Ghaniyu, ya Ghaniyu mara 100. Ukimaliza hapo, hii ni aya ya 212 ya Surat al-Baqara. Baada ya hapo utakwenda kusoma aya ifuatayo inasema wataruzuku man tashau bighairi alhisabi, wataruzuku man tashau bighairi alhisab. Ukimaliza hii mara saba utasema tena ya Ghaniyu, ya Ghaniyu, ya Ghaniyu, ya Ghaniyu mara 100. Hii ni aya ya 27, 26 mpaka 27 ya Suratu Al-Imran, utaisoma mara saba. Ukimaliza hapo unakwenda aya nyingine inayosema wa arzuqna wa anta khairur raziqin, wa arzuqna wa anta khairur raziqin. Hii ni aya 11 ya Suratul Maida. Ukimaliza aya hiyo utalitaja jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Al-Ghaniyu, ya Ghaniyu, ya Ghaniyu, ya Ghaniyu mara 100. Ukimaliza hapo utakwenda aya 4 ambayo unasema Allahu yabsutu rizqa liman yashau wa yuqaddiri wa yuqaddiri. Allahu yabsutu rizqa man yashau wa yuqdiru. Allahu yabsitu rizqa liman yashau wa yuqdiruhu. Hii nayo utaisoma mara saba. Ukimaliza hii ni surati Ra'd aya nambari 26. Ukimaliza utakuja katika jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Al-Ghaniyu, Al-Ghaniyu, Al-Ghaniyu au ya Ghani, ya Ghani, ya, na tasbihi yako pale ya Ghani, ya Ghani, ya Ghani, ya Ghani. Ukimaliza tena unakwenda aya 5 inayosema nahanu narzuqukum wa iyyakum, nahanu narzuqukum wa iyyakum. Hii nayo utaisoma mara saba, utaisoma mara samahani. Hii utaisoma mara saba. Ukimaliza utasema tena ya Ghaniyu, ya Ghaniyu, ya Ghaniyu, ya Ghaniyu, ya Ghaniyu mara 100. Hii ni aya ipo ndani ya Surat al-Isra aya nambari 31. Ukimaliza hapo utakwenda aya 6 inayosema wanasema warzuq rabbika khaira wa abqa, warzuq rabbika khaira wa abqa, warzuq rabbika khaira wa abqa. Hii ni aya ya 131 ndani ya Surat Taha. Ukimaliza utakuja tena ya ghaniyu ya ghaniyu ya ghaniyu ya ghaniyu mara 100. Hiyo ni aya ngapi? Ya 7. Hiyo aya ngapi? Ya 6. Aya 7 utakuja kusoma hii inasema la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka narzuq. La nas'aluka rizqan nahnu narzuquk. Hii ni aya 132 ya surati Taha, nayo ukimaliza utasema ya ghaniyu ya ghaniyu ya ghaniyu mara ngapi? Mara 100. Ukimaliza hapo utakwenda kwenye aya ya 8 inayosema lahum maghfiratun wa rizqun karim. Lahum maghfiratun wa rizqun karim. Hii ni aya imo ndani ya Suratul Haji aya nambari 50. Ukimaliza nayo hii utakwenda ya ghani ya ghani ya ghani ya ghani mara 100. Wallahi ladhim, watakiwa ufanye utulivu, utulie, usiwe na pupa, usiwe na haraka, nenda nayo mpaka mara hizo 100. Utazitaja hizo aya, kila ukimaliza hizo aya unakwenda na jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ghaniyu ya ghaniyu ya ghaniyu. Na nikushauri kabla hujaanza kusoma, anza na istighfar. Anza na istighfar. Na niombe kwa wale ambao wanakuwa na maswali yao nyeti, mnaweza mkanitumia kwenye message kwenye WhatsApp maswali yenu kwa namba hii ya 0740 50 34 54, 0740 50 34 44. Kwa wale wenye maswali nyeti ambao hawawezi kucomment hapo chini. Hii ya ghaniyu utaipiga mara 100, mara 100. Kwa hiyo katika hizi aya 8 hii al-Ghaniyu utakuwa umeifanya mara 800, mara 800. Lakini kabla hujaanza kusoma dua hii na kushauri, inapendeza anza na istighfari, anza kutaka msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Fanya istighfari mara 1000. Na ni washauri ndugu zangu Waislamu, mnapokwenda kufanya dua, mnapokwenda kuomba dua, jitahidini sana katika dua zile kuwa mtulivu, usiwe na haraka katika dua. Watu wengi wanashindwa kuomba dua, ama watu wengi wanapupa, anakuwa na haraka. Ndio maana hata ukimtajia mtu idadi, bwana hii mara 1000, mara 500, mwingine huona kama ni kazi kubwa sana. Jamani, unapoenda kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nenda kwa utulivu, usiwe na haraka na usiombe mara moja, yani ifanye kwa mfululizo dua hiyo. Kwa hiyo utaanza na istighfari, bi maana astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Fanya hiyo mara 1000. Chukua tasbihi yako ile, unakuwa unahesabu mle mpaka upate mara 1000. Astaghfirullah, astaghfirullah, mara 1000. Ukimaliza hiyo mara 1000 ndio utaanza kusoma hizi aya ambazo nimezieleza mwanzoni hapa, nimezitaja. Nimezitaja hizi aya, labda nizirudie tena kwa haraka haraka kwa yule ambaye labda hajasikia vizuri. Aya mwanzo kabisa hii ipo katika surati Bakara aya nambari 212, nasema wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Ya pili ipo ndani ya surati Imran aya nambari 27. Ya tatu surati Al-Maida aya nambari 114. Ya nne ni surati Radi aya nambari 26. Ya tano ni surati Isra nambari 31. Nyingine surati Taha ya sita hiyo aya nambari 131. Ya saba iko surati Taha aya 132 na ya nane ipo katika surati Al-Haji aya nambari 50. Ukimaliza kusoma aya hizi, mswalie Mtume Muhammad mara 100. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidun Majid. Ukimaliza hapo inshallah mwachie Mungu na kushauri na kuomba, jitahidi dua hii ifanye angalau ndani ya siku tatu kwa uchache. Dua hii ifanye ndani ya siku tatu, Mwenyezi Mungu atafungua kila kile ambacho kilikuwa kimefunga.
Mwenyezi Mungu atafungua milango ya riziki. Mwenyezi Mungu atafungua ile milango ya baraka. Piga aya zako hizi na litaje jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Al-Ghaniyu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.